Huwezi ukafanya kazi ofisi yoyote kwa raha kama hauna kibali.
Kabisa.
Huwezi ukafanya huduma mahali popote, huduma tu hii tunaifanya ya Injili au ya neno la Mungu, mahali popote kama hauna kibali. Utasikilizwa na watu, lakini watu wengi watakupuuza. Kwa sababu gani? Kibali chako kimechukuliwa.
Amina.
Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana anataka arejeshe kibali chako kilichopotea kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Kibali kilichoibiwa, Yesu anataka akirejeshe tena.
Amina.
Wako watu wameshikilia kibali chako, wako watu wameshikilia mafanikio yako kwa kupitia kibali chako, kwa sababu anajua ya kwamba akishika kibali chako ameyashika mafanikio yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ofisi yoyote utakayokwenda utakataliwa. Kila mahali utakapoingia utakataliwa.
Ndio.
Utafungua biashara watu wataiangalia kama inanuka. Utafungua hiki watu watakikataa kwa sababu hauna kibali.
Ndio. Kibali.
Neema ya Mungu ikupe kibali asubuhi ya leo. Neema ya Mungu ikupe kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapokea kwa jina la Yesu. Tunapokea, tunapokea.
Waliokuvalisha vazi la kukataliwa, Yesu akalivue na ukawa na vazi la kibali kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi makubwa.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hilo litakusaidia. Msomaji wangu, naomba ufungue kitabu kile. Naomba ufungue kitabu kile cha Mwanzo. Naomba ufungue katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 7, alafu tuone kwa habari ya kibali.
Amina.
Tuko darasani, ni vizuri tukatembea na maandiko. Kuna watu ukiwaambia habari ya kibali wanashangaa, wanasema hivi kuna kitu kinaitwa kibali kweli?
Amina. Amina. Ninasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Mwanzo 4 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Ndio.
Nayo inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Ndio. Akamwambia Kaini, Ehe.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema, ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama utafanyaje? Kama ukitenda vyema, utapata kibali.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe,
Ndio. Dhambi inafanyaje? Dhambi inakuotea mlangoni na inakutamani nani?
walakini ya kupasa uishinde.
Yeah. Walakini ya kupasa uishinde. Haleluya.
Amina.
Haleluya tena.
Amina.
Ni Bwana alimwambia Kaini.
Kaini.
Haleluya.
Amina.
Ni Bwana kumfanya kuwa na kibali. Na Bwana anachokisema pale, ukiangalia vizuri kwenye maandiko, unaona pale anamwambia kwamba je, ukitenda mema hautapata kibali? Kumbe tunagundua siri iko wapi? Siri iko kwenye kutenda vema.
Vyema.
Haleluya.
Amina.
Kuna wakati mwingine kibali chako kikachukuliwa kwa sababu hautendi vema.
Amina.
Hautendi vizuri. Hautendi vizuri. Unashangaa tu kibali hakipo kwa sababu hautendi vizuri.
Ndiyo.
Pengine unawatendea watu mabaya.
Mabaya.
Pengine unawaumiza watu.
Ndiyo.
Pengine umechaguliwa kuwa manager mahali fulani, lakini unawanyanyasa wengine, hautendi vizuri.
Ndiyo.
Na usipotenda vizuri huwezi pata kibali kwa watu wala kwa Mungu.
Huwezi.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pengine wewe ni bosi mahali fulani, lakini unachokifanya kwa wale uliowaajiri ni kibaya, Mungu anachukia.
Kabisa.
Pengine wanalipa mshahara 100,000, wewe unawalipa mshahara 80,000. Unatenda mabaya, sio mema hayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pengine kuna mambo unayafanya fanya yanayomuumiza Mungu. Pengine kuna mambo unayatenda tena yanayokutenganisha na Mungu, inakusababisha ukose kibali.
Amina. Kibali.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini usitende mema ili upate kibali?
Mema kabisa Baba.
Kwa nini usiwatendee ndugu zako mema ili upate kibali?
Amina.
Unajua, tukiongea kwa habari ya mema, kuna watu wanajiuliza. Ninaona kabisa kuna watu wanajiuliza mahali hapa kwamba nitamtendeaje mtu aliyeniumiza jana mema?
Amina.
Nitamtendeaje huyo ndugu ambaye hanitaki mema?
Ndio.
Nitamtendeaje huyo mtu ambaye ananipiga vita mema?
Amina.
Nataka nikwambie dawa ya suluhu ya mambo yote ni kutenda mema, hata kwa yule ambaye amekuwa adui yako, usimtendee mabaya, ili na wewe thawabu yako iwe njema machoni.
Ndiyo. Amina. Amina. Chapia Yesu makofi